Baada ya vita ya pili ya dunia inatengenezwa coalition kubwa rasmi kwa ajili ya kuhakikisha wanatunza siri ambazo walikuwa wakizifanya kipindi cha research. Ni viongozi 22 kutoka Eastern na West, nikiwa namaanisha Russia, lakini pia USA, 13 kutoka USA, 9 kutoka Russia. Alpha Bravo 97 Omega, welcome to the Gorge.
At long last, my sweet prince has come. Punctual even. Spot on time. What a guy.
Kila baada ya siku 365 toka mwakilishi kutoka West na East kwa ajili ya kuilinda Gorge. Leo hii Septemba tunamwona Lev anaenda kuchukua kazi ya kuilinda Gorge kwa siku 365 zifuatazo. Upande wa East yuko mwanadada mrembo kabisa Taylor, amefanya makubwa sana, tumemwona kwa mwaka uliopita. Baada ya miezi 2 tunaona mazungumzo kati yao yanaanza kuibuka, na katika mazungumzo hayo wanaweza kuona vitu vya ajabu ambavyo vikitoka kwenye gorge na kuja juu. Sheria ni moja tu, kiona chochote kinatoka ndani ya gorge, you have to kill it. Siku zote Levi alikuwa akijiuliza kuna nini kilitokea mpaka kuwaona hawa hao man, watu ambao walitelekezwa kipindi hicho. Sadly, baada ya siku 365 yule aliyekuwa akilinda gorge baada ya kumaliza kazi yake, basi wanaamua kuhakikisha wanaendelea kuitunza hii siri isije kaenda mahali popote pale. Levi na Tanya wanakuja kuligundua ili na mwisho wa siku wanafanya namna ya kuhakikisha hii siri inakufa na eneo lile linafutika kabisa kwenye uso wa dunia. You have to watch it kuhakikisha unaziona hizi mission zote zinavyoenda, kuanzia mkono nikimaanisha ngumi, lakini pia editing, bila kusahau grading zilizofanyika kwenye hii movie ni amazing. Blue, yellow, white, kuna muda unaona rangi fulani zimechanganyikana, mwisho siku unaenjoy. Kama hujiangalia hii movie, nenda kicheck, utaiona katika partition za miezi September, October, November, December, Christmas, bila kusahau April. Mimi na Timban,